Wanawake mpo? Njoo basi karibieni. Leo nataka tuzungumzie kuhusu sodo zisizo salama au taulo za kike. Je, unajua kuwa zinaweza kuwa hatari kwa afya yetu? Hebu tuchunguze kilichomo ndani ya hizi sodo. Utafiti uliochapishwa na jarida la Environmental Health Perspectives nchini Marekani ulionyesha kuwa sodo nyingi zisizo salama hutengenezwa kwa kemikali hatari kama vile dioxins ambazo zina hatari ya saratani, manukato bandia na dawa za kuondoa madoa, yani bleach. Kemikali hizi zinaweza kuingia kwenye mwili wetu kupitia ngozi na kuwa na madhara makubwa. Kwa mfano, bleach hutumika katika kusafisha sodo, lakini inasababisha madhara kwa ngozi. Inaweza kusababisha vipele na hata shida za homoni ikiwa hutumiwa mara kwa mara. Hivyo unapokuwa na matumizi ya muda mrefu ya sodo hizi, madhara yanaweza kuwa ya kudumu. Sasa kila unapotumia sodo na kukutana na athari hizi, utafanya nini? Kwanza, badilisha sodo yako au taulo ya kike kila baada ya saa 3 au 4. Ni usafi na husaidia kuzuia harufu mbaya. Kukaa nayo muda mrefu, bakteria wanaweza kujikusanya. Pili, anza kutumia sodo za asili au za kikaboni. Sodo hizi hazina kemikali hatari kama bleach na harufu bandia na zina faida kwa afya yako. Jaribu kutumia pia vikombe vya hedhi, yani menstrual cups, ambavyo ni rafiki kwa mazingira na vinafaa kwa afya yako. Je, umewahi kugundua athari yoyote kutokana na sodo unazozitumia? Kwanza like, kisha nipe maoni pale chini kwenye comments.